Karibuni tena kwenye kipindi kingine cha Vijana TZ Live, mubashara kabisa kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kutoka idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais. Jimbo letu la Segerea lilikuwa na changamoto nyingi sana, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni tatizo la maji. Segerea haijawahi kuwa na maji ya DAWASCO. Yalikuwepo lakini mabomba yamepita, lakini maji hayatoki. Tunashukuru kwamba kwa sasa hivi tunapata maji 80%. Bado tunakata kama mbili ambazo tuna DAWASCO wako wanafanya jitihada kuhakikisha kwamba hizo kata zinapata maji, lakini kata zingine kusema kweli zinapata maji. Lakini pia jimbo la Segerea ni jimbo, kwanza ni jimbo kubwa, lakini pia ni jimbo lenye lina watu wengi. Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi. Tulikuwa na changamoto ya miundombinu na mpaka sasa bado tuko nayo, lakini tunajitahidi kufanya kazi ili kuondokana na hiyo changamoto. Inawezekana ikapungua mpaka 90% au 95% au ikaisha kabisa. Tuna barabara zetu ambazo zimepita hizi main road, lakini kuna barabara zile ambazo zinaingia mitaani bado ni tatizo kubwa. Lakini pia tunashukuru barabara nyingi, mfano kama nikiongelea barabara ambayo inatoka Kimara inakuja kutokea huku kwetu Segerea, inatokea Banana, tayari imeshaanza kutengenezwa. Lakini kuna barabara hizi za St Mary's ambazo tayari unajua sasa hivi 2015 mpaka 2017 ina maana tuna kama miezi 18. Lakini barabara hizo tumeshatengeneza kama barabara 6 ambazo ziko tayari na zinapitika. Lakini pia tuna barabara zingine ambazo tunatengeneza ambazo ziko kwenye zinaanza mwezi huu, mwezi wa 8 kutengenezwa. Lakini pia tuna mradi wa DMDP. Tunaongelea hizi kata zetu, kata ya Kiwalani pamoja na kata ya Minazi Mirefu. Kuna mradi wa DMDP ambako pia sasa hivi tunamalizia malipo ya fidia kwa watu, na kwenyewe pia tunataka kuweka barabara za lami, lakini pia kuweka na taa, kutengeneza mazingira pamoja na kutengeneza mitaro. Kwa hiyo ni changamoto kama hizo ambazo tunapambana nazo, miundombinu na maji, ambayo unaweza nikasema miundombinu asilimia kama 60, maji ni 80%. Lakini pia tuna tatizo, tuna jimbo langu kubwa, lakini kuna vijana wamemaliza shule na wanahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo kuna wengine ambao tuna miradi ambayo iko kwenye jimbo, mfano mradi wa Songas ambako pale tunamshukuru sana manager anaitwa John. Kupitia kipindi hiki nimshukuru kwa sababu anaajiri vijana wengi ambao wanatoka jimbo la Segerea. Sio wote. Kwa sababu wasije wakasema wote ndio wameajiriwa, hapana. Sio wote. Kuna baadhi wameajiriwa, lakini pia na tuna mradi mwingine ambao uko pale airport pia na wenyewe wameajiriwa vijana wachache. Kwa hiyo niwaombe vijana, tunaendelea, yani tukisikia mradi wowote unaendelea katika sehemu fulani, sisi wabunge sio kwamba tunaenda tulazimisha wapate kazi, lakini tunatengeneza mahusiano ili tuweze kuwapatia kazi. Na kazi ambazo tunaziomba pale ni kazi ambazo hazihitaji ujuzi, zinahitaji mtu awe na nguvu. Mfano mtu akikwambia beba hii meza upeleke pale, nafikiri huo sio ujuzi, hiyo ni nguvu. Kwa hiyo niwaombe tu vijana tuendelee kujituma, lakini pia tuendelee kusapotiana.